Rais William Ruto alifika katika kambi ya kijeshi ya Garrison eneo la Embakasi kwa ajili ya kuongoza taifa katika kuombea vikosi vya kijeshi wanaoelekea nchini DRC kusaidia kukabiliana na waasi wa M23. Lakini awali ya yote akaiongoza taifa mbele za Mwenyezi Mungu.
Heavenly Father, before you are men and women from the Kenya Defence Force. They are on a mission to protect humanity, to protect mothers and children and people, our brothers and sisters in the DRC. We pray for them, Heavenly Father, as they go to execute this mandate, that you will go ahead of them, protect these men and women, give wisdom to their commanders, give them favor, even as they work with other forces and as they work with the people of DRC.
Mapigano yanayoendelea nchini DRC baina ya jeshi ya taifa hilo na waasi wa M23, ambapo sasa waasi hao wameamua kusonga mbele kuingia mji wa Goma, mashariki mwa nchi hiyo. Umoja wa Afrika ulikuwa tayari umetoa wito kusitishwa kwa mapigano hayo na makundi hayo kukumbatia amani, wito ambao hujasikizwa na pande hizo zote mbili. Hata hivyo, viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki walikubaliana hivi karibuni kutuma jeshi la pamoja kupambana na makundi ya waasi ambayo yamedinda kuweka chini silaha. Na leo hii Rais William Ruto akaongoza kwa vitendo.
Secondly, we are proud to flag off a national contingent whose readiness for mission is at its highest ever.
Kutumwa kwa kikosi cha Kenya kinajiri wakati Rais wa Burundi na mwenyekiti wa EAC Evariste Ndayishimiye akiwashirikisha Rais wa Rwanda Paul Kagame, Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda, William Ruto wa Kenya na Samia Suluhu Hassan katika juhudi za mwisho za kuhakikisha amani inarejea DRC. Rais Ruto akitetea hatua yake kusema inadhihirisha urithi wa kujivunia wa ulinzi wa amani wa jeshi la Kenya.
We are sending a signal to the world of our commitment to perform our obligations by contributing to the achievement and maintenance of peace and stability in our region.
Two battalions from Uganda, one battalion from South Sudan, two battalions from Burundi, and Rwandan troops operating on their territory along their common border with DRC.
Tayari jeshi la Burundi limetuma kikosi chache nchini humo kupambana na kundi la waasi wa Red Tabara kusini mwa Kivu, huku Uganda ikipambana na waasi wa ADF Kivu Kaskazini. Hata hivyo, mzozo unazidi kutokota kati ya DRC na Rwanda, hasa baada ya DRC kudai kuwa Rwanda inaunga mkono kundi la M23, madai ambayo Rwanda imekuwa ikikanusha licha ya ripoti mbalimbali pia kuashiria hivyo. Jeshi la Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa ushirikiano na jeshi la Umoja wa Mataifa zitapiga kambi katika maeneo ya Kivu Kaskazini na Kusini ili kuhakikisha kuna usalama unarejeshwa nchini humo.